Lakini kusema ukweli, tukitaja madansa, Tile pacbro ni dancer. Anakaanga hadi kama dancer, mpiga tizi. Nimeona hii video watu wa Tanzania, hizi manchi nchi zingine zimefanya hii challenge, lakini hii ya Tile pacbro manze ni unique. Alafu Tile pacbro amejitolea, eh? Najua amefanya mazoezi, yani anakaa dancer, yani anakaa hiyo part ya dancer. Huyo Tile pacbro, achana na utu tunyangarika nyangarika twingine twa TikTok, utu tusichana mwingine ule mrefu sijui na sieku au ni manini Edgar anaoitanga vipoa Instagram models. Tu madem mmechocha huku, kazi yao ni kudance kwa mawimbo, na wanaume wengine kazi yao ni kudance kwa mawimbo. Ati msanii unamuuliza ati marketing strategy, ai sindatumia Kolo Blue. Khaligraph si ulitumia Kolo Blue? Kuna video fulani ya Khaligraph Kolo Blue yuko. Eh? Ni kama nishaona video fulani ya Khaligraph Kolo Blue yuko. Na bado ikaflop. Ama niliona Kolo Blue akifanya nini Khaligraph? Na bado ikaflop. Yani eh? Unajua ati marketing strategy napatia Kolo, Kolo atanidansia, Kolo atanidansia. Hiyo ngoma itahit. Hiyo ngoma ni kali. Kolo pale akinipigia ma moves, hii ngoma inaenda. Eh. Lakini unajua iko tu sawa. Unajua kila mtu tuliumbwa tofauti. Kila mtu ako na akili yake, kuna venye ameumbwa. Sasa tutafanyaje? Sawa, tunagoja tuone. Lakini sijaiona ngoma yote Kolo amedance kahit. Unajua tu siko ubaya, unajua ni poa kusema ukweli. Siko ubaya, lakini hata hiyo iko point yangu. Point yangu ilikuwa Tile pacbro ni dancer mkali. Tukiangalia hii challenge yeye ameifanya kipedeje. Sasa kale kasichana kale katile kaliswagwa kanasikiaje? Yaani siamini ule dem alicheat. Eh? Alienda akaswagwa. Unajua ndo nasemaga kitu moja because hata tuachane hiyo story ya Tile tu ilikuanga huyo kijana udance poa na Kolo Blue sijui ameingilia wapi, lakini story ile nilikuanga nayo ni ya kuhusu Tile. Unaona sasa ile mko na mtu kwa relationship, make sure si wewe ndo unafanyia huyo mtu madharau. Sawa, make sure madharau unafanya, lakini si wewe ndo unafanyia huyo mtu. Wacha huyo mtu akufanyie madharau because saa hii hata kama uamini ati Tile aligongewa huko nje. Angalia tu ule Mungu bado light ya God imeshainia nani Tile. Eh? Kama uamini aligongewa au kasichana kako wapi? Unajua Tile ndo alikuanga vibe yote. Tile ndo alikuwa amemuingiza town. Enyewe ukiingiza msichana town kuwa mjanja. Nyie muonagi wasichana wengi wanaingizwanga town alafu wanaingia hata busy ya huyu mtu alimuingiza town. Uwe sasa siku ile anakutoka anaenda hata na kila kitu. Yaani siku ile anakutoka wewe unabaki square one ukicomplain, ude mimi ndo nilimsaidia, ude sijui mimi, ude mkasi mimi. Ah ah. Sasa before hiyo kuanga mjanja. Nanipata before hiyo sasa kuwa mjanja, uingie town, na ukimuingiza town jua umeshaingia. Sasa ile unamuingiza wewe uko na escape plan ile hata akikutoka, ile kumuingiza town hautakuwa unalia sana. Sio vile YY alifanya, YY analianga huko. Wee, Maria Maria. Mm. Nakuja kuona hiyo comedy ya YY. Inakaa kuwa kali. YY si mnajua anakuanga mnoma. Mm? YY anakuanga mnoma sana. Hiyo naye nangoja kuona hiyo comedy ya YY. Mm. Vile ilijaa pia, unajua pia kitu ingine unaangalia. Unajua Mulamwah ni maselebu wa Juja ndo walienda. Yaani maselebu walikuwa wanaenda tu ile huruma, hao watu content creators tu wadogo wadogo, wengine hata wajulikani. Yaani watu tu hivi hivi. Mulamwah alisema, unajua Mulamwah hiyo kitu pia anajuanga hawezi. Sinawambia anatumiaga hapo pesa ndio ku nini. So ya Mulamwah ni wale ukiangalia wale watu ya Mulamwah, hata Steve alienda kweli, Steve Simple Boy alienda. Comedy ya Mulamwah ilikuwa tuna watu wa kivedule fedule, kivedule fedule. Ushaona wale watu wanakuja mahali si waizi lakini wanakaa tu wachafu. Mtu ushaona mtu unamuona lakini anakaa kunuka, anakaa jasho, yani anakaa amevaa zile nguo zinakaa zinasema nimechoka. Yaani mtu tu kirangi rangi ile hivi. Hao ndo watu walienda kwa show ya Mulamwah. Unajua hata Mulamwah ukisikia tu jina, yani, but hiyo si point. So nikaangalia Wale maceleb na watu wale wanajulikana walienda event ya YY wengi, hadi lazima tu wa post. Mulamwah alikuwa analia, sijui nani wanabishana Oga Obinna, nani alikuja nani hakukuja. Enyewe kusema tu ukweli, acha tugoje, hiyo si point yangu. Point yangu ni ukikuwa na mtu mfanyie tu vizuri. Na unajua sahii tukiangalia vile muda inaenda, hata YY Mungu ni kama ameanza kushine light kwake. So Maria akipotea, ni ile story nilikuwa nawaambia, ule kuna mtu anawagongeanga huko, anaitwa A, A, G, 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 G. Agre ni mtu mwingine. Unajua, I think Agre pia Mungu amemweka hapo for a reason, because niambie sasa, kama Agre angekuwa si wanaume wangebaki wamesaidia madem for long. Unajua ni poa God ametest hivyo mtu, lakini yeye Tile aligongewa lakini akaachwa na mtoi. Haya, nani aligongewa YY lakini yeye bado ako na mtoi, ni kama wana co-parent, but yani ni watoto wawili tu wataishi bila ile mzazi ya baba na mama. Jua upuzi tu ya watu wazima, Upuzi tu ya watu wazima. Hawa wasichana wangesema tu no, I have a husband, no, I have a boyfriend. Hmm? Lakini mimi siku moja ile kitu nataka kuona kwa maisha yangu ni huyo mtu aligongea Tile anakaaje. Hiyo ndo kitu mimi yani naweza penda tu kuona kwa life yangu. Huyo mtu aligongea Tile, huyo mtu aligongea Tile anakaaje? Tujue ukweli because watu wanasemaga wazungu wapendi watu handsome. So nataka kuona huyo mtu kama Tile si handsome. So mimi nataka kuona huyu mtu ako chini ya Tile. Unajua huyo mtu kwani ako chini aje kisura? Unajua kuna watu wako fearful and wonderfully made. So watu husema wasichana wazungu. Hiyo ndo point yangu. Point yangu si vile Tile anakaa. Watu husema wasichana wazungu huende wanaume wale wanakaa kifulani. Na hiyo tunajua. Ni hata wanaume wazungu wakikuja watakangi hao wasichana. Wanataka wasichana tu wameshuka lines, yani mambo yake polite ikipendeze. So mi nataka kuona huyu ni nani aligongea Tile, na kwa nini aligongea Tile pacbro? Because Tile pacbro walifanya hadi harusi, aliingiza ude mboka, ako na six pack hizo, yani tu vitu za ufedule ufedule, mdemio age anaweza taka. So nataka kuona huyu mtu kisura. Unajua kuna ndo mimi nawaambiaga, mnaonaga hivi Steve Simple Boy, lakini mkiona ule mtu ako chini ya Steve Simple Boy, we unajua there's always someone better na kuna there's always someone ule uko ako chini ya mtu better. Unajua, so Steve Simple Boy ni better. Na ule mtu ako chini ya Steve Simple Boy ndo anaweza, na mkiona mtastuka. So point yangu ni huyu mtu aligongea Tile, naweza penda kuona juu lazima ako chini ya Tile, juu kwa ile kaliba huyu udemu wa Tile alikuwa anataka, naweza penda kuona niseme tu we, wasichana wasichana noma, kuwa mjanja. But kitu poa ni point ni hata dema kufanya nini, na wewe tu ulikuwa na roho safi na uko kwa hiyo relationship hivi ndani ndani, God atakubless.